Okay, mwanangu, kwa nini unamuelewa Konde Boy na si msanii mwingine yeyote?
Kwa nani? Kwa nyimbo zake yani na mistari yake ni anaoitunga. Mimi namuelewa sana mwanangu. Ndio.
Hapo patamu sana mwanangu. Wanasema asilimia kubwa ya watu ambao wanaofuatilia mziki wa Harmonize ni wahuni, kwa sababu yeye mwenyewe muhuni vile vile, anapendwa sana na wahuni. Wewe unalichukuliaje?
Sio kweli. Mbona kuna watu hata ambao sio wauni na wanamkubali. Sema wengi wanaomkubali ni wauni nini? Kwa nyimbo zake nini? Kwa tunavyomuelewa yani.
Okay, unadhani kwa nini mtaani, kwa sababu nimepita maeneo mengi, asilimia kubwa ya watu ambao wanaelewa sana kazi za Konde Boy ni bodaboda, dereva bajaji na hustlers wengi sana wa kitaa. Unahisi ni kwa nini imetokea mwamba anafuatiliwa zaidi na kundi hili?
Kwa kuwa na nyimbo zake anazotunga ni kama nini, anavuta mjani nini, afu anakohoa sawa, wauni ndio bodaboda ndo anaelewa sana nini.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba moja kati ya vitu ambavyo bodaboda wanaelewa zaidi ni mjani kwa mwamba.
Mjani wanaoelewa mbaya, hivi akikohoa ndo anaelewa sana.
Hebu kwa watu one mzee. Baba, kuna sehemu nilipita ilikuwa ni Ukonga Stakishari. Wakaniambia ukikohoa kizembe kikohozi cha Konde bwana unaweza ukajikuta umebeba mzigo maeneo fulani. Ya kweli hayo?
Ya. Uhakika.
Hebu kohoa tuone mzee. Jeshi. Eh bana, as I told you before, kama nilivyokujulisha, tuko Tanga right now, maeneo ya Korogwe hapa tumekutana na wana ambao najaribu kupiga nao story, na si wawili unaowaona mbele ya kamera. Tuna kundi kubwa sana la washikaji hapa, na bahati nzuri tumefikiwa na mwana ambaye anaitwa bwana Rashford. Yeye anasema ni die fan wa bwana Harmonize. Rashford, unaamini kwamba Harmonize ni sahihi kujishindanisha na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz?
Yupo sahihi.
Kwa nini?
Kwa vitu vyake nini na muonekano wa sasa hivi anavyokuja, na anaweza akampita ni bosi wake.
Kweli.
Uhakika.
Kipi ambacho kinakupa ujasiri wa kuonyesha kwamba Konde Boy anaweza akampiku bosi wake wa zamani?
Yaani kwa hivyo anavyokuja, yani kwa hivyo mtu anavyokuja kwa muonekano anavyokuja, hivyo unamuona tu. Ndio hivyo yani.
Wimbo gani wa Konde Boy ambao unasema huu hata ukichezwa nipo usingizini, lazima kope zangu ziachane kidogo, ziachie mboni itoke nje nielewe?
Ni yule ambaye yuko na mabantu.
Ngoma gani hiyo?
Ngoma kwa Deka.
Deka au sio? Kuna mwamba anatakiwa au kuna bidada unamdekeza nini?
Yupo, si ndio ambaye nakwambia wewe ndio shemeji yako, ndio ambaye niko naye unamdekeza.
Kwa hiyo unaamini kwamba mwamba alikuwa sahihi kwenye kumdekeza?
Yupo sahihi.
Okay, tukiachilia mbali maisha binafsi ya kwake na yeye, sisi kama vijana tunajifunza nini kwa Konde Boy, yani maisha yake kwa ujumla, kitu gani ambacho nakichukua kama somo?
Kama somo, yule mtu kajituma. Ndio mpaka hapo alipofikia, kapiga hatua kubwa ndefu, hakukata tamaa. Na si vijana tunatakiwa tusikate tamaa na maisha, tunatakiwa tupambane. Ndio.
Eti mwanangu, mwamba yuko sahihi kwamba anaweza bwana Konde Boy kwa safari alionayo saizi anaweza akashindana na bosi wake wa zamani?
Kiujumla inawezekana. Inawezekana ndio. Kwa sababu muziki anayoitoa ni ya kizazi kipya na inafuatiliwa na watu wengi. Na pia ashaanza kujilimbikizia mali kama kumkaribia karibia bosi wake, lakini hajamkaribia. Hajamkaribia.
Afande Sele kwenye ngoma yake moja kama nakumbuka inaitwa Heshima, alisema baba tabaki kuwa baba na mtoto tabaki kuwa mtoto, ila mtoto naye akikua baadaye atamuita baba, lakini baba kamwe hawezi kurudia tena utoto. Hamuoni kwamba mwamba alikuwa sahihi kwamba zile level za Diamond Platnumz alishazipita kitambo, bwana Harmonize ndo anazipita sasa?
Ni kweli, ila kuna level ambayo atazipita Harmonize, Diamond ambayo ameshapita, lakini anaweza kazirudia tena. Naamini.
Kwa heshima yake Diamond Platnumz tuseme inabaki pale pale, si ndio?
Ndio, na unaambiwa nani, kila nabii na zama zake.
Kila nabii na
Na zama zake, yani kila nabii na zama zake.
Kwa saizi ni zama za nani?
Za Harmonize, Konde Boy hapa.
Wanangu, naye ambaye anaungana na kauli ya mwamba hapa kwa huko.
Nani?
Nani?
Na kwa nini unasema kila nabii ana zama zake ndugu yangu?
Akia nabii atatamba kwa upande wake, ataafu ataacha, afu mwingine atakuja atatamba. Ndio hivyo. Yaani kila nabii atatamba kwa zama zake, ataacha, afu na mwingine atakuja atatamba hivyo hivyo.
Endelea.
Ndio kama hivyo. Wewe mwenzangu kijana hapo unaonaje?
Unaposema kila nabii na zama zake ni kweli. Ila zama ambazo amepitia Diamond bado huyu mtu anaitwa Harmonize hajapitia. Naamini hiyo ni kweli. Au unasemaje?
Ndio anazipitia sasa hivi.
Sasa huoni kwamba zimepitwa na wakati?
Hazijapita, si ndio maana naambiwa kila nabii na zama zake.
Ongeza mwingine kwenye mjadala.
Sasa kila nabii na zama zake ni kweli. Sasa hizo zama zilizopitia Diamond si huyu ndo anaanza kuzipitia.
Ndio.
Wewe unaiona vipi?
Naona iko sawa.
Mimi sijaona kama iko sawa.
Kwa nini haipo sawa?
Huyu Diamond ni mtu mkubwa na anajulikana pande kubwa za dunia. Ameshafika mpaka Ulaya na Ulaya anafahamika, hadi wazungu wengine pia wanamfahamu. Huyu Harmonize anafahamika?
Wataka useme Harmonize afahamiki?
Harmonize anafahamika, ameshaenda nchi ngapi?
Harmonize naye anafahamika kwa jina lake.
Kwa jina lake.
Yaani anafahamika kwa upande wake, yani sehemu yake. Kila mtu anafahamika kwa sehemu yake. Inawezekana hapa sasa hivi kuna sehemu ukienda ufahamiki, afu na mimi nikaenda sehemu nafahamika.
Je, wewe unadhani ukimfanisha msanii anaitwa Harmonize na Diamond, yupi ambaye ametembea nchi nyingi au yupi anafahamika zaidi?
Anayefahamika ni Diamond.
Umekubali eh?
Sijakubali bado, maana simpendi hata Diamond hata kidogo yani.
Au mpendi leo umekubali?
Mwamba, leo umeongea kauli kubwa sana. Humpendi Diamond Platnumz kabisa. Kwa nini humpendi Diamond Platnumz wakati naye anatuwakilisha vema sana? Ni moja kati ya wasanii ambao wanawakilisha vizuri zaidi Tanzania.
Mimi simuelewi yani kiukweli yani, hata kumfuatilia yani simfuatiliagi yani hivyo.
Kitu gani kilichokufanya usimfuatilie kabisa Mwamba?
Mimi damu yake mimi, damu yangu mimi na kwake haijaendana ni kabisa yani.
I say anyway, lakini moja kati ya vitu ambavyo vijana wengi tunajifunza kupitia watu hao wawili hasa Diamond Platnumz ni nguvu ya kupambana, kutokata tamaa na uwekezaji kupita kawaida. Wewe huoni kama ana wa inspire vijana wengi zaidi kwenye upande wa uwekezaji?
Inawezekana akawa na inspire, ila mimi kwangu mimi simuelewi. Simuelewi kabisa yani.
Hakuna sababu yoyote ambayo imekufanya usimuelewe zaidi ya damu zenu tu kutoendana.
Damu tu haziendani, ndio maana simfuatilii yani.
Sasa una kipi cha kuambia mashabiki zake? Maana kuna wengine anaweza kawa wanaumia, wasipende wanachokisikia kutoka kwako. Una kipi cha kuambia?
Wamwendelee kumpenda. Ila si, kama mimi simpendi na wapo wengine ambao hawampendi kama mimi.
I say.
Ndio hivyo.
Ikitokea Harmonize Konde Boy Jeshi mwenyewe huyu hapa, utamwambia nini bosi wangu?
Nitamwambia nini? Nitamwambia nakukubali sana damu yangu yani. Haina muelewa mbaya yani. Ndio hivyo yani.
Kitu gani ambacho ungependa labda upande wa Konde Music Worldwide kifanyike, bwana Harmonize akifanye ili kuiboresha zaidi timu ya Konde Gang?
Yaani kwa hapo bado sijaelewa, ndio natafakari hivi, ila nitampa majibu yani. Kama akitokea nitakuwa nishavuta hisia zangu ni za kumwambia yani.
Vijana wengi tunapitia changamoto nyingi sana kwenye maisha, na hususan katika kipindi hiki ambacho tunajua na tunafahamu wazi kwamba maisha si rafiki na hajawahi kuwa mepesi hata siku moja. Ukibahatika kukutana na kijana yeyote yule kwa sasa, nini kifanyike kwa sisi kama vijana, ama unamshauri nini kijana mwenzio yeyote ambaye ni mpambanaji kama wewe?
Mi kijana mwenzangu kama mpambani kama mimi namwambia hivi, asikate, cha kwanza asikate tamaa. Kukata tamaa ni sana na mtu aliyekufa. Naamini mimi hivyo. Asikate tamaa, apambane. Jinsi kuna magumu anapitia mengi, ila naomba ajikaze. Magumu haya asije kumfanya akate tamaa ya kumfanya ashindwe na maendeleo yake mengine.
Na boss kule.
Hapo kule gani hawatakiwa pambane kama sisi sasa hivi tunapambana kwa boda boda hapa, tunaganga ganga njaa buku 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 zetu hizo nini, tunapata kuishi yani. Watakiwa pambane kama sisi. Ndio kama hivyo yani.
Asante.
Hizo.